Na hali ikiendelea hivi tutapata ligi bora sana safari hii. Na bingwa safari atakayepatikana atapatikana, labda waje waharibu mwishoni. Ila mwishoni utakuja kupata mtu bingwa wa kweli ambaye atawakilisha nchi kweli, sio bingwa wa mizengo mizengo. Mpaka mida hii sio ni lawama za marefari. Maana mpaka mida hii kwamba marefari wanacheza mpira vizuri. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitaka kwenye ligi yetu. Uthamani wa ligi bora namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo unataka uonekane kwa kuonyesha weledi wa kuchezesha mechi kama hizi zionekane hazina manunguniko na mechi zionekane kwamba ushindi unapatikana kiuhalali. Yeah.
JKT waliwapa upinzani mchungaji.
Sio mdogo, watu nilibidi tena nianze kuomba tena kwa mara nyingine.
Wakati mchezo unaendelea.
Bila hivyo si unaona lazima, kwa sababu naona hapa sasa tukitoa sare tena tunakuwa sawa na Yanga. Kwa sababu Yanga tukicheza michezo sawa, sisi ndio tunaongoza ligi.
Mkishinda
Tukishinda tunaongoza ligi. Lakini kwa sababu tuna utofauti wa mechi moja, ndio mkuta Yanga lazima aongoze nini? Aongoze ligi. Kwa ujumla ligi ya mwaka huu nimeipenda. Haina mizunguko. Na nasema pongezi. Unajua saa zingine sio kila siku tunawalaumu FF, tuwa bodi ya ligi. Kuna sana ibidi tuwape nini? Pongezi zao. Mimi kwa kweli bodi ya ligi mpaka dakika hii nawapa pongezi, wamefanya kazi nzuri sana. Hakuna malalamiko. Yeah.
Young Africans yupo kileleni mchungaji. Hakuna wa kumshusha anakuambia.
Yanga Afrika ni utofauti ya mechi. Tukicheza sawa si lazima tuwe juu. Sasa hivi umetushinda mechi moja. Sasa hiyo mechi moja ndio inasababisha sisi na Yanga ionekane Yanga anaongoza ligi. Yanga anaongoza ligi lakini anajua kwamba Simba hajacheza mechi moja. Tukija kucheza hii mechi inayofuata tukiwa sawa, ndio tunapanda kileleni, tunaenda kuchukua ubingwa wetu.
Mtamshusha lakini mchungaji.
Mwaka huu ni mwaka wa Simba. Mwaka huu ni Simba kuchukua ubingwa. Na hakuna mtu akutuzuia. Na kuna lingine nakupa sasa siri ambayo huifahamu. Na watu wa mpira ambao hawajui, na watu wa Simba ambao hawajui, na watu wa Yanga ambao hawajui. Bingwa wa mwaka huu wa klabu bingwa barani Afrika. Nisikize mimi. Kama mwaka jana nilikushuhudia nikwambia Simba atacheza finali. Tukiwa katika hatua za nini? Hatua za awali.
Ulizungumza mchungaji.
Nikwambia Simba anacheza finali.
Na ukapiga maombi kweli kweli.
Vibaya sana na Simba finali ilicheza kucheza.
Alicheza mchungaji.
Sasa leo nakuhakikishia tena Simba ni bingwa Afrika.
Mchungaji, hebu weka sawa.
Unaona kama vile haiwezekani.
Mchungaji, hebu weka sawa kwanza. Unasema kwamba
Hata wakati nawaambia Simba atacheza finali kombe la shirikisho, hata wana Simba wenyewe wanasema mchungaji hapo umezidi. Finali ya Zanzibar wanasema mchungaji kweli tunaamini kweli ukisema kitu kinakuwa. Simba ni bingwa wa Afrika mpaka mida yetu tunaenda mitamboni. Kwa Simba hii unaiona ile ile.
Sasa hii Simba Pantev ni balaa.
Simba hii ina vikosi hivi viwili. Sasa hivi mwalimu anacheza kikosi cha kwanza, kipindi cha kwanza kikosi kingine, kipindi cha pili kikosi. Kwa Simba ziko hizi ziko mbili. Na ndio kitu ambacho wana Simba tujue kupata timu ya design hiyo. Ilikuwa siku za nyuma akiumia mchezaji mmoja, ukiangalia kwenye benchi unaanza kuugua nani ataingia alikave. Lakini sasa hivi wewe leo hii kama nani kipa wetu, umeona kipa namba 1 Kamara hayupo, hakuna mtu mwenye shaka.
Kamara, Kamara.
Si umeelewa? Leo hii asipokuwepo beki namba 2 Duchu, au asipokuwepo Kapombe, hakuna shaka. Namba 3 asipokuwepo Kamara, bwana mdogo yupo. Namba 4 hivyo hivyo kina Nago asipokuwepo, wako kina Rushine. Kina Charabu asipokuwepo,
Yakubu vipi? Ni kama anampa challenge sasa.
ndio nakueleza nakwambia hivi, Simba haina pengo. Wewe angalia kikosi cha kwanza kilichocheza na wachezaji walioingia kipindi cha pili. Wote moto ni ule ni ule ule. Maana yake Simba ana vikosi hivi. Ndio nakwambia hivi, ubingwa wa Afrika tusipochukua inabidi tulaumiwe.
Kwamba nini mchungaji?
Ubingwa wa Afrika tusipochukua inabidi tulaumiwe.
Yaani Simba asipokuwa ubingwa wa Champions League msimu huu, nani alaumiwe?
Sisi tulaumiwe, tumeshindweje? Kwa sababu kila kitu tunacho.
Mchungaji, kuna mabingwa pale mchungaji.
Mimi nikwambie kitu.
Al Ahly.
Nikwambie kitu. Mtu ambaye hatujamfunga peke yake mpaka mida hii na hatujai kukutana naye ni Mamelodi. Timu zote za Afrika tumewafunga. Wote tuliokutana nao tumewafunga. Wote unaowajua wewe magwiji, Simba kawafunga. Sasa ubingwa wa Afrika amebakisha nini asichukue?
Kwa msimu huu lazima kichukuliwe.
74 tumeingia nusu finali. Hapa katikati tumeenda robo finali mara ngapi? Karibu mara 4 sio mara 5. Sasa ubingwa wa Afrika unasubiri nini sasa? Mwaka jana umecheza finali kombe la shirikisho. Unashindaje kuchukua ubingwa mwaka huu? Ndio nakwambia hivi, Simba asipochukua ubingwa mwaka huu inabidi alaumiwe.
Sawa, mchungaji, kelele zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na ile goli la Jonathan Sowah. Wameanza kulalamika mapema sana kwamba mmebebwa mchungaji.
Na ukiangalia ile, ukivuta ile picha jinsi ilivyo. Kwanza alitangulia mtu wa Azam. Yeye akatangulia akaenda akablock. Akarudi.
Mtu wa
Beki wa JKT. Alivyorudi so yeye ndo akawahi. Speed ndio iliyotokea pale. Yule akachomoka kwa kasi. Kwa hiyo na referee alikuwa mita ile ile. Na lazima nilikuwa naona goli ilikuwa kabisa, halina doubt.
wewe unazungumziaje? Kwa nini watu wanalalamika sasa?
Sasa hivi natafuta sababu. Simba anatafutiwa sababu.
Sababu ya nini tena?
Chochote kinachotakiwa mpaka hata marefari unaoona.
Sasa hivi wataanza kulaumiwa kwa sababu ya Simba. Simba akianza kufanya vizuri tu, lazima lawama wanapelekewa watu.
Mchungaji. Kwamba Simba ifanye vizuri.
Maana yake ni nini? Lawama wanapelekewa marefari. Kama hivyo lawama wanapeleka eti kwa nini walikubali ile goli la Sowah wakati goli lilikuwa zuri tu. Simba hatakiwi mema, si mkubwa. Mkubwa anatakiwa mema. Mkubwa sio hatakiwi mema. Wadogo ndio wanatakiwa mema. Mkubwa hatakiwi mema siku zote.
Kwa hiyo kwa Simba hii hapana kelele nyingi sana msimu huu.
Na watapiga kelele sana. Kama shirikisho tu walipiga kelele. Sasa hii ya kila bingwa.
Kwani shirikisho
Kwa sababu ukiangalia Yanga kwenye kundi lake hawezi kutoboa, ataenda wapi? Hawezi kwenda. Wewe hata kama mtu unaota, tuseme labda unaota, haiwezekani.
Mchungaji bwana.
National mtoe.
Young Africans
Wale Eto'o, Yanga waitoe. Waje wamtoe tena Mwarabu huyu jamaa JK nani sijui huyu Algeria. Aje naye mchomoe. Yanga apite wa pili. Acha wa kwanza, wa pili. Mimi naacha na mpira kabisa.
kwamba mchungaji weka sawa.
Biashara hata wana Yanga wenyewe wanakuambia kwamba tumewekwa kundi gumu wewe.
Young Africans akiingia robo finali
Aingia robo finali na mimi naacha. Na mambo ya mpira.
unaacha nini?
Nitaonekana sana mimi sijui na mimi sioni. Wao wenyewe Yanga wanakuambia sisi kwanza malengo washatimiza.
Ya kufanya
Ya kuingia makundi, yes, ndio walivyosema malengo yao ni kuingia makundi basi. Kwa hiyo sasa una utofauti wa vitu viwili. Simba malengo yake ni nusu finali au kuchukua ubingwa wa Afrika. Yanga malengo yake ni kuingia makundi. Yanga malengo yake kuingia makundi. Singida malengo yake kuingia Azam. Wote wameachieve target zao.
ila mnyama bado
Si mkubwa, bado anaambiwa yeye achukue ubingwa.
kubwa na waza makubwa.
Na target yao ilikuwa ni kubwa sababu target za viongozi wa Simba wanasema Simba angalau kocha tumuone amefanya kazi nusu finali.
Mchungaji.
Robo finali tumeenda mno sana, sasa robo finali kupeleka tutachekelea. Sisi kuingia robo hatuchekelei, makundi hatuchekelei. Yanga walichekelea mpaka humu. Sisi hatuwezi kuchekelea kwa sababu tushazoea, ni moja pati ya maisha yetu.
Sawa, Morris Abraham kijana mdogo mambo makubwa.
Sasa hili ni habari nyingine, yule unapomtaja inabidi umtaje kwa step.
Nani huyo Morris Abraham?
Umtaje kwa step kwa sababu kwa step kwa sababu naona mwaka kesho tuko naye.
Kuna mtajaje sasa kwa step?
Anarudi Ulaya tena. Kwa moto ambao ameonyesha, anarudi tena Ulaya. Alionyesha dakika 15 tu. Nchi hii ikatikisika. Mpira unaoonyesha ni mkubwa mno yule bwana. Haya, Kibisawala akaonekana tena kazaliwa upya. Tukaja kugundua Kibisawala, Abrahamu pamoja na Jean Charles Ahoua, kumbe ndio wenye timu na kina Sowah. Ndio wenye Simba yao. Wale wakiwa bench lazima pengo litaonekana. Wamekuja kuingia Yanga waje KT wameemewa hapa mpaka mpira unaishi. Maana hii tumeonyesha ukubwa wetu. Hii ndio ukubwa wa Simba Sports Club, kikosi kipana. Kipana kumfunga JKT kwa dakika zile anapokuwa amekamia. Simba alifanya kazi kubwa sana.
Kwa nini unasema kijana huyu hamtakuwa naye msimu ujao?
Uwezo.
Morris Abraham.
Uwezo. Uwezo. Huyo lazima auzwe. Uwezo ni mkubwa mno. Kaonyesha dakika 15, unaweza kusema yule mtoto yule unaweza kusema yule mtoto alicheza dakika 90. Hivi unaamini kwamba wana Simba mechi baada ya kuisha walitamani mechi iendelee? Kwa raha. Raha.
Kuna watu wanamfananisha Morris Abraham na Yamal. Lamine Yamal.
Wale wametofautiana kitu kidogo tu.
Tofauti yao ni nini?
Utofauti wao labda ya kasi.
Ila ni
Huyu wa Simba ana kasi zaidi. Ndio kidogo wametofautiana.
Lamine Yamal kazidiwa na Morris Abraham.
Wao kwa sababu wanacheza Ulaya. Huyu ndio anakoelekea huko huko. Yaani kuna watu wengine wanashinda kule. Kuna watu wengine kwa Afrika wanataka waende Ulaya. Ndio tu wako kwenye safari ya kwenda Ulaya. Wale tayari washafika Ulaya. Kinachoogopesha tu kwa sababu anacheza ligi kubwa.
Oh, kijana mwakani hatuko naye huyo.
Atakaa afanye nini? Kwa uwezo ambao ameonyesha yule hawezi kubaki.
Mnamwachia mchungaji.
Sasa hivi kuna mtu anaitwa Sowah. Sowah kila mechi lazima akupe kitu. Bado kuna mtu mwingine ambaye hakucheza, Selemani Mwalimu. Kila mechi lazima akupe kitu. Acha huyo. Acha huyo. Kuna mchezaji ambaye watu wa mwimbi sana ambaye amefanya kazi kubwa sana, Rushan.
Roshan Doro.
Hatujui ni striker, hatujui ni beki. Vyote vyote anakupa.
Bana mabeki tena wanafunga bwana.
Haya, huyu Nagu. Huyu Nagu unasemeje? Yaani ni mfumo wa mwalimu kwamba mabeki mfunge. Sasa hivi ikitokea kona, faulu, jo goli hilo.
Goli.
Ndio maana tunapiga pa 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 pa, goli linatokea. Faulu, kona, zote magoli ndani ya Simba. Maana kuna watu wanaenda juu. Nagu anaenda juu, Rusha anaenda juu. Ikitua kwa yoyote ujue hiyo ni goli.
Ukosea bwana.
Ya, tuko vizuri na kumpata kipa Yakubu. Simba anafanya kazi kubwa sana. National team ya Guinea Bissau, Guinea nini ile?
Guinea Bissau.
Guinea Bissau, national team ya Tanzania. Kwa hapo tuna makipa wote wa timu za taifa. Hawa mabeki nao ni timu ya taifa. Watu wakati wa timu ya taifa. Hii Simba ukihadisia bwana. Kujua kwa nini nimekuambia Simba inachukua ubingwa mwaka huu? Inabidi sasa watu wakae kwa kunisikiliza kwa makini sana. Wachezaji waliocheza kombe la dunia la vilabu wako ndani ya Simba. Huyu Rusha nikwambia amecheza kombe la klabu bingwa, kombe la dunia la vilabu. Si unanielewa mpaka hapo?
Kuna vizuri mchungaji.
Maema Kacheza kombe la dunia la nini? National team ya mataifa haya mawili. Kwa hiyo wachezaji ambao pale wachezaji national team unaweza kuhesabu karibu wote wa national team.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio ukubwa ambao Simba anakuja nao mwaka huu. Rudia maneno yangu niliyokuambia na kukumbusha. Bingwa wa Afrika mwaka huu ni Simba.
Simba.
Kama mwaka jana nilivyokuambia Simba atacheza finali. Ngoja nikukumbushe. Hebu sema mwaka jana nilisemeje kucheza finali?
Sema mnyama atacheza finali.
Si kila mtu alinikataa. Mpaka wana Simba wenyewe akasema hapo umezidi. Finali Simba ilicheza kucheza. Sasa mimi nina jicho la kuona.
Sawa sawa.
Sasa nikutajie sasa. Bingwa wa Tanzania hapa.
Tumalize na hilo mchungaji.
Bingwa wa Tanzania hapa ni Simba Sports Club mwaka huu.
Sawa sawa.
Na bingwa wa Afrika ni Simba Sports Club. Ila ukizungumza sasa hivi unaonekana kama kichaa.
Watu najua kwa.
Wako watakuelewa vipi? Wao si mpaka waone.
Sawa sawa. Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.